Huyu ni Erasto Nyoni anaenda kumkabidhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli zawadi, na zawadi yenyewe ni jezi ile. Kile ni kitambaa maalum ambacho manahodha huwa wanakabidhiana kile, Mwalimu Kashashi,
Kuonyesha heshima na kutambua ushindani uliopo dhidi ya hizo timu mbili. Sasa hii ni heshima kwa rais ambaye ni mchezaji namba 1 kwenye timu ya taifa.
na amemkabidhi pia jezi ya juu na ya chini, na huyu ni mchezaji namba 1. Anajaribu Mheshimiwa Rais kama inamtosha na imemfiti, imekaa kwenye mwili.
Itamsaidia kwenye kupiga jaramba akiwa na kiwasha nchi pia.
Na Mheshimiwa Rais amepewa zawadi na kwa niaba ya benchi nahodha yule amempa zawadi ya jezi. Mheshimiwa Rais amejaribu zote kama zinamtosha na amefurahi kweli kweli. Naam. Sasa nahodha anakaribishwa ili aweze kutoa neno. Timu anaitwa kutoa neno pale.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani kwa wachezaji wa timu ya taifa. Kwa niaba ya wachezaji wa timu ya taifa niko hapa kwa kutoa shukrani kubwa kwa kuweza kutupa nafasi hii ya kuweza kuja hapa leo kuwa pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, sisi tumejisikia faraja kubwa sana kwa kuweza kuwa hapa leo kushinda na wewe hapa. Hatuna maneno mengi sana zaidi ya kukupa shukrani, na tunaamini umefanya hii kitu kwa kuweza, sisi kwetu tunajua ni deni kubwa na tuna kazi kubwa sana mbele yetu. Imani ninayo mimi katika nafsi yangu na wanajeshi wangu kwamba tutaweza kufanya kazi, tutajitolea kwa moyo, tutapambana ili tuweze kufanya vizuri hiyo mechi ambayo inayofuata na tuweze kuqualify katika mashindano ya AFCON. Mheshimiwa Rais, huwa tunapata salamu zako nyingi sana kutoka kwa Waziri wa Michezo Dr. Addison. Huwa tunafarijika sana, tunaamini kwamba upo karibu na sisi muda wote, na kila ambapo tunapokaribia, tunapoingia kambini, salamu hizo huwa tunazipata na tunaongea wachezaji, na huwa tunapeana moyo sana kwamba tunajipa moyo kwamba rais yupo pamoja na sisi, wewe ni mzazi wetu, na sisi tunalitambua hilo kwamba hatutaweza kukuangusha, tutapambana sisi vijana wako tuweze kufanya vizuri. Viongozi wamesema kwamba tangu tulivyo qualify mwaka 80 wengi wetu hapa tulikuwa bado hatujazaliwa. Na hiki kitu kilichotokea sasa hivi ni kama motisha Mwenyezi Mungu katupa kwetu sisi tuweze kutengeneza historia nyingine, na imani hiyo kwamba tutaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani kubwa sana kwako Mheshimiwa Rais. Sisi tunashukuru sana kwa uwepo wa kuja hapa leo, na tunaamini uwepo huu wa leo hapa ni chachu ya kuweza kufanya vizuri sisi katika haya mashindano. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa, hatuna neno lingine zaidi ya kusema asante. Asante sana, tunakutakia kazi njema. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki, akuepushe na mabaya yote, uweze kufanya kazi yako vizuri. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa niaba ya nahodha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta, mchezaji mkongwe katika kikosi ambaye ni nahodha hivi sasa hapa, akibeba kitambaa cha nahodha kwa niaba ya Samatta ni Erasto Nyoni, amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa mwaliko wa kuja Ikulu, na wamesema wametoa ahadi kwamba watapambana na wafuzu kwa AFCON mwaka 2019. Sasa mtazamaji wa TBC na Azam TV, kocha wa timu ya taifa Emmanuel Amunike, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles na FC Barcelona pale Hispania, amepewa nafasi ya kutoa neno.
Well, His Excellency, I really want to say a big thank you for providing a little time to see us. I think this is a big excitement and huge encouragement for us as a team. And we believe with this, the motivation will be more higher. Thank you, sir. Before I go on, I also like to greet ladies and gentlemen, and hopefully all protocol are being observed and respected.
Thank you very much. This journey, I always call it journey. It started last year in Cairo when we went for the FIFA with CAF conference, professional football. And I was privileged to give a speech. And after that, I was approached by my brother, GS. And he told me immediately he wanted me to come and coach Tanzania. And I say, GS, I don't want to lie to you. I'm already with a team in Sudan. And he said, no, we want you. I said, GS, I can give you somebody else. And he said, who? I said, Finidi. He said, okay. But the truth of the story is that as God may have it, today I'm in Tanzania. And I believe it's for a purpose. Whatever I do in life, I always put God first. I acknowledge him. We have great players. Like I always told them, we may have a fine, defined objectives and plans, but if we don't back it up with ideas, we will not progress. I want to thank all the whole Tanzanian for giving me the privilege. His Excellency, I want to thank you also. You are the father of this nation. And whatever you say, that is how it goes, whether anybody like it or not. My plea, I would like us to have more support from the government to support us so that this young generation can be the bridge between the new ones coming. I told them if they make it to the AFCON, they have opened a lot of doors for the younger ones coming up. And that is how it should be. And the country will never forget you. It's not all about money, but there's something we call integrity. Wherever you go, people recognize you for that. I'm proud of you guys. The discipline has been so high. The commitment has been so high. And we will maintain the same way till the good Lord take us where he wants us to go. There was a story, they said 38 years Tanzania have not made it to AFCON. 38 years. The last time was in Nigeria. Yeah, there's always a beginning for everything in life. And I think this time around, if we all believe and if God approves it, we will be in Cameroon. All what we need to do is to remain calm, focused, continue to push ourselves, and hopefully we're not going only to Cameroon just to make up the numbers. We also go into Cameroon, if God willing, to position our country, Tanzania, our football, also like Nigeria, Cameroon, Egypt. But we must believe in that and work towards to that. So Our Excellency, I thank you very much. And I thank everybody. Thank you, sir.
Wa TBC na Azam TV, kocha wa timu ya taifa Tanzania Emmanuel Amunike, baada ya kutoa neno amesalimiana na Mheshimiwa Rais pale na amezungumza wazi kwamba vijana wana dhamana kubwa na anawapongeza kwa nidhamu na kujituma kwa hali ya juu, na wakifuzu AFCON basi watafungua milango kwa vizazi vijavyo katika soka la Tanzania.
Asante
Hilo ndio neno la kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Hebu tumsikilize sasa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa.
kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, na naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia. Basi tumpigie tena makofi mengi sana mwalimu. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo naomba sasa nimkaribishe Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe. Yeye afanye mambo mawili, atoe salamu na pia akukaribishe wewe kwa ajili ya kuzungumza na vijana wako. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wanamichezo wenzangu, viongozi walioko hapa, awali yote naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako adhimu kukutana na vijana wako hawa wanaopeperusha bendera ya taifa katika mashindano mbalimbali ya soka katika dunia hii. Mheshimiwa Rais, Tulipofungwa hivi karibuni Cape Verde mabao 3, Watanzania wengi walinyong'onyea sana. Lakini kunyong'onyea huku kwa Watanzania, Mheshimiwa Rais, ni tofauti na vipindi vingine. Kwa sababu tulishafungwa 2005 na Algeria bao 7-0. Lakini safari hii tumenyong'onyea zaidi wa Tanzania kwa sababu hii ni Tanzania mpya, ni Tanzania ya ushindi. Mheshimiwa Rais, umeongoza njia, umetuonyesha tunaweza kufanya makubwa hii nchi hii na dunia ikatetemeka. Alafu leo tunafungwa 3 na kanchi ka watu 500,000. Ndio maana Mheshimiwa Rais tuliporudi, kwa kweli namshukuru sana Mwalimu, uongozi wa TFF walijipanga na kusema hapana. Na kama anavyosema Mwalimu, tuna vijana wazuri sana Mheshimiwa Rais. Kinachokosekana tu mara nyingine ni kujipanga tu, lakini na vile vile kujituma kitaifa. Na mchezo wa juzi vijana wetu walijituma kitaifa na kwa kweli tumepata matokeo mazuri sana. Hongereni sana vijana. Nikushukuru Mheshimiwa Rais, wewe na viongozi waandamizi wa nchi hii kwa kuwa na ule utayari wa kutusikiliza sisi tunaongoza michezo hapa nchini. Kwanza kufika kwako tu katika kufunga mashindano ya ligi kuu hapa Tanzania, kufika uwanjani kulitoa motisha ya ajabu upande wa wachezaji, upande wa viongozi wa michezo na wananchi, kwamba kumbe rais wetu tuko naye katika michezo. Lakini vile vile vijana wetu kwa mfano wa Serengeti hawatasahau milele kitendo alichofanya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwakaribisha nyumbani, akaingia jikoni na kule analikataa mtu mwingine afanye kazi ya kuwawekea kwenye sahani chakula. Watoto wametoka pale wanasema hapa hatukubali. Na ndio maana walifanya vizuri sana walipokwenda Gabon, lakini bahati mbaya walivyofungwa waliugua wengi sana. Sasa tutamwambia nini mama? Lakini ndio hiyo, ndio moyo mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko naye karibu sana. Yeye ndio mwalimu. Kwa kweli kwa Waziri Mkuu tunajaribu akae mbali kidogo, maana sasa itakuwa, maana yeye ni mwalimu, mwisho utaanza kushindana na Amunike hapa, maana wote ni wataalamu wakubwa wa mchezo. Kwa kweli tuko karibu na uongozi wa nchi, tunashukuru sana. Mwishoni, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana